Watazamaji wa Sematv, habari za wakati huu. Leo ni Oktoba 3, 2024, mwezi wa 10. Karibu kwenye kipindi cha Sikika na Kipaza cha Sematv. Leo tupo katika mkoa wa Geita. Unaweza ukajiuliza kwa nini tuko Geita. Hii ni wiki ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Ni wiki ya maadhimisho ya maonyesho ya madini na teknolojia ambayo yanafanyika kwa mara ya 7 sasa katika mkoa huu wa Geita, kati ya mikoa nchini Tanzania ambayo imebarikiwa kuwa na hazina kubwa ya madini ya dhahabu. Tuko Geita, tumeleta kipaza sauti kwa ajili ya kusherehekea na Watanzania wenzetu kuonesha mema ambayo Tanzania inayapata kupitia baraka hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa za kuwa na madini haya ya dhahabu katika mkoa wa Geita. Lakini wakati dunia ikisherehekea na Tanzania kuwepo kwa madini haya ambayo yanawanufaisha Watanzania na serikali kwa kuingiza mapato mengi kabisa, kipaza sauti chetu kimekutana na baadhi ya Watanzania wenzetu, wapiga kura, walipa kodi, ambao wana malalamiko yao mengi mazito kabisa, na hawa wametumia lugha fupi kabisa kwamba kwa kipindi cha miaka 24 sasa wamegeuka kuwa watumwa na wakimbizi katika nchi yao wenyewe. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, kazi yangu ni kuwapa kipaza waseme, wasikike, na ombi lao kubwa kabisa ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aweze kuwasaidia kuwatoa katika kifungo hichi cha miaka 24.
Mimi kwa majina naitwa Godiliva Mgini Jangu, ni mkazi wa Nyakabale. Hapa wazazi wangu wamekuwepo tangia mwaka 79. Nimekulia hapa, nimezalia watoto mpaka wamezeeka. Kwa kusema ukweli, sisi hapa ni wafungwa. Tumeingia ufungwani, tumeingia gerezani. Hatujui namba ya kuingilia na hatujui namba ya kutokea. Mpaka sasa hatujui mwelekeo wetu na maisha yetu yatakomea wapi. Tumelia miaka mingi, kila viongozi wanakuja, mawaziri wa kila aina, wanachukua maelezo yetu tunayoyatoa ndio inaenda kupigiwa pesa kule. Wanapita mgodini, wanachukua chao, wanatupa muda. Ni mwezi wa kwanza tu, ili zoezi linakuwa limeisha. Haliishi mpaka leo mnakuta mpo tu. Ila vipigo kwetu vinaendelea. Tukienda kuchanja kuni vipigo. Tukienda kuchota maji, maji ni sumu. Sumu imetiririka mpaka kwenye vyanzo vya maji yetu ya kunywa. Mama Samia, we ni mama yetu. Tunakujua ni mama mpole, mama mnyenyekevu, mama mwenye upendo. Hii Nyakabale wewe unaiangaliaje? Huu ufungwa, namba yetu ya kuingilia na ya kutokea tunaipata lini? Mama Samia, tunaomba utusaidie. Mama kweli, sisi tumechoka, tunapotutoa kwenye hii hali ya dikoni za mzungu. Tumekuwa watumwa, tumetosha. Tunaomba tuondoke. Mama.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Madasani Ndongo Kadogosa, ni mkazi wa Nyakabale. Nimeingia hapa wazazi wangu toka mwaka 79, wazazi wangu wako hapa. Kabla ya mgodi wa GGM kuwepo hapa, walitukuta kwenye maeneo yetu. Shughuli yetu hapa Nyakabale, kazi zetu sisi tulikuwa ni wachimbaji. Lakini baada ya kuingia mwekezaji huyu hapa, Mheshimiwa Rais, hii tunaiweka wazi kabisa mbele zako. Baada ya kuingia mwekezaji hapa, alikuja akahodhi maeneo yetu. Tuliokuwa tunalima aliyachukua, tuliokuwa tunachimba aliyachukua, tuliokuwa tunachungia aliyachukua. Kwa mantiki hiyo, sisi wakazi wa Nyakabale na wazao wa maeneo haya ambalo Mungu alitupa eneo hili, tulinyang'anywa yote na mwekezaji na tulikosa haki zote za msingi za kuyatumia. Kwa sababu gani naeleza hivyo? Ninaeleza haya hata dunia isikie kabisa na Mheshimiwa Rais ayabebe haya kwa umakini mkubwa. Leo hapa sisi shughuli zetu, tukiondoka kwenda kuchimba popote pale, tukiondoka tu ndani ya beacon, huyu bwana ametuwekea beacon, tuko ndani ya beacon yake. Yani kwa maana hiyo tuko ndani ya mgodi kabisa tunapofanya shughuli zetu hizi. Tukienda kuchimba kwa shughuli zetu tulizokuwa tunaziendesha, tunakamatwa, tunawekwa selo, tunatupwa kwa mazingira ambayo sio salama. Familia zetu zikienda kusanya kuni, kwa maana ya mazingira ambayo ilikuwa ni sehemu zetu za maisha yetu kabisa, wakienda kula akina mama wanakwenda wanakamatwa, wanatupwa selo. Hatuna haki za msingi. Maeneo tuliyokuwa tunalima, tukipeleka wakulima wetu, sisi tukienda kulima huko tunakamatwa.
Hatuna sehemu ya kwenda kulima na kujipatia riziki au chakula. Hakuna. Sehemu ya uchimbaji tuliyokuwa tunafanya shughuli za uchimbaji, tukienda kuchimba kule tunakamatwa, tunatupwa selo. Kwa mantikio sasa tunaieleza dunia. Swala la msingi leo ni miaka 24 sasa toka tumpokee huyu mwekezaji alipoletwa na serikali hapa. Huduma zote za kijamii ambazo nimezitaja, kwa sababu binadamu hawezi akaishi duniani bila kupata mkate wowote ule wa chakula. Sehemu zozote zile ambazo tulikuwa tunazihitaji kwa ajili ya chakula zote zimewekwa kwenye blacklist, zimehodhiwa na mwekezaji huyu. Leo ni miaka 24. Hatuna mahala pa kupata riziki yoyote kwenye kijiji cha Nyakabale, kwenye mtaa wa Nyakabale, kwa wananchi wa Nyakabale. Ukigusa kila sehemu yoyote ile unaitwa ni mwizi. Tutaishije na familia zetu kwenye maeneo yetu? Hatuna sehemu ya kulima, hatuna sehemu ya kujipatia hata shilingi 200, hatuna mahala popote pa kuweza kujikimu kimaisha. Dunia ielewe swala hili, na Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kilio cha watu wa Nyakabale pengine kimepokea ripoti mbalimbali, lakini hii ndiyo ripoti ambayo tunaiweka nyeti kwako. Tuna mateso, tuna shida, tuna changamoto nyingi, na hata kama GGM hii inabeba mambo haya inayafikisha kule, inashindwa kuwasilisha ripoti hii kwa rais wetu wa nchi yetu na kwa dunia nzima. Wanachakachua habari hizi nje ya utaratibu wa dunia. Tunasema Nyakabale tuna mateso makubwa. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu, ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba mgodi huu utuhamishe hapa.
Ambaye ni mkazi wa mtaa wa Katoma, yatapata miaka 45 hivi sasa nikiishi katika huu mtaa. Na kiukweli, kiujumla, wananchi ambao tunaishi katika mtaa huu wa Katoma tuna hadha kubwa sana ambayo inatokana na mgodi huu wa dhahabu wa Geita Gold Mine ambayo yapata miaka 25 hivi leo tuko ndani ya Beacon. Na ikawa bahati mbaya sana GGM ikatoa zuio la kutokufanya maendeleo ya aina yoyote ile katika mitaa yetu hii ya kudumu, kiasi kwamba na sisi tukiishi hatuwezi tukapata huduma zozote za kijamii, kiasi kwamba maji, umeme, barabara hatuwezi tukapata kwa sababu hii sehemu imemilikishwa GGM. Na ndio maana GGM ikatoa zuio la kutokufanya maendeleo yote, huku serikali ambayo ndiyo iko na umma ikiweza kuridhia zuio hilo. Na tumehangaika huku na pale kupeleka maoni yetu na malalamiko yetu kwa serikali bila jitihada za aina yoyote. Na mkuu wa mkoa aliweza kutoa taarifa kwa mkuu wa Rais Samia Suluhu Hassan akija kwenye maonyesho kwamba mwaka juzi tungelitathminiwa na kuondoka maeneo haya bila kuona tathmini ya aina yoyote ile. Kwa hiyo rais naye akakubaliana na hilo na hakuhoji jambo lolote. Akaja mawaziri wengi sana wamekuja. Mavunde amekuja mwaka jana akatuambia ametumwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuja kutatua tatizo letu tulioko ndani ya Beacon, ambapo mpaka leo inaelekea mwaka unaisha hatujawahi kumuona Mheshimiwa Waziri Mavunde mpaka leo hii. Na tulimhoji kama kweli Samia amemtuma, alisema ametumwa na rais na akatuonesha hatua tatu za kufanya ili tuweze kutokana na hadha hii. Mpaka leo hatujaweza kupata majibu na ametokomea kabisa. Hivyo wananchi tumebaki gizani na serikali imetutelekeza kabisa kiujumla. Na ikifika muda wa uchaguzi wanatutambua kuja kutuomba kura. Kwa wananchi wa maeneo haya tunasema hatuhitaji tena tafsiri ya kuonyesha kwamba tunahitaji kura kuwapigia viongozi ambao hawatujali, hawatusikilizi, na kama ni kadi sisi tutarudisha ili tuwe wananchi ambao tunapambana na maisha yetu sisi kama sisi. Kwa kusema hayo, tunaona kwamba serikali kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetutoa wananchi wa mitaa yote inayoteseka juu ya GGM kafara ili wao wanufaike kwa mahitaji yao binafsi. Kwanza wanapokuja wanatuambia maneno matamu ambavyo wao wanaposogeza kwamba wananchi tunakuwa na matumaini kwamba tunaweza kufanyiwa suluhu la hili swala, wanapotea angani. Ina maana kwamba shida tulizonazo ni sehemu ya kipato chao kwao kunufaika, badala ya sisi kunufaika na uwepo wetu katika maeneo haya yenye dhahabu. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano haijali jamii. Tumekuwa kama watumwa ndani ya miaka 25. Tumepaza sauti zetu, hatusikilizwi hata kidogo. Vitisho ni vikali. Ukiangalia nyumba kama ile imebomoka kwa mitikisiko ya GGM, ile nyumba unayoiona pale. Lakini wananchi waliweza kufanyiwa uthamini ambao sio wa haki kabisa. Mtu nyumba yako imebomoka unalipwa 200,000, 50,000. Lakini hayo yote imefanyika na wateule wa rais ambao Wamemwakilisha rais na wanatoa taarifa zao kwamba wametekeleza wajibu wa kihaki, ambavyo kwamba mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa alituhujumu na ilikuwa ni lazima ufanye hivyo, ambapo wananchi tulikuwa tukikataa vitisho vinakuwepo na jeshi la polisi linaletwa. Kwa ujumla wananchi tunanyanyasika kutokana na mgodi wa GGM. Mheshimiwa waandishi wa habari, yapata miaka 25 hatuna uhuru wa aina yoyote ya kuishi. Yaani tumekaa kama wale watu ambao wako gerezani kwa miaka 25 bila huduma zote za kiserikali, bila huduma zote za kiserikali za kijamii hatupati. Hivyo tunaomba Samia Suluhu Hassan, kama kweli hatutambui ili eneo ambalo tuko ndani ya Bikoni, wasije kutuomba kufanya uchaguzi katika maeneo yetu haya kwamba wanatutambua. Wawe kama vile ambavyo watutambui, wasitutambue kama hivyo walivyoamua siku zote ndani ya miaka 25. Kwa kusema hivyo, wananchi wetu wanaoishi ndani ya Bikoni wakienda kusanya tu kuni hapa, wanawake wanapigwa, wanachaniwa nguo, wanapelekwa sero. Mwenyekiti akienda kutoa taarifa kwamba kwa nini wananchi wangu wamekamatwa, anazuiliwa mpaka tamko litoke kwa GGM, hakuna mdhamana. Sasa hii ni haki gani tunayoipata katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tuko wafungwa, tunanyanyasika. Hivyo tunaomba.
Kwa majina naitwa Peter Julius Alika, mkazi wa Katoma. Kulingana na ajenda ambayo tunayo mbele hapa juu ya zuio la kutofanya maendeleo ndani ya makazi ya Katoma, nina hoja kama mbili nitapenda kuziongelea. Hoja ya kwanza ni athari ya kiuchumi ya vijana wa Katoma. Kwa sisi wazao wa vijana wa Katoma tulikuwa tukifanya shughuli mbalimbali kupitia mazingira ambayo yapo ndani ya mazingira yetu ya Katoma, na baadaye ikatokea zuio, sehemu ikachukuliwa kwamba ni ya tathmini na watu wakatolewa, na tukakatazwa kwamba sisi haturuhusiwi kufanya shughuli yoyote. Hapo awali shughuli hizi zilitusaidia sisi kujipanga kiuchumi, tuliweza kujikizi katika maendeleo yetu sisi kama vijana. Lakini matokeo yake sasa, ukivuka mpaka kuingia kule wewe kama kijana, kuna baadhi ya vijana wamepoteza maisha, kuna baadhi ya vijana mpaka leo ni vilema, na hata sasa tunavyoongea hakuna lolote linalofanyika ndani ya maisha yetu sisi kama vijana. Lingine ningependa kuongelea juu ya zuio la kimaendeleo ndani ya jamii zetu. Kwa mfano sisi kama vijana yapata miaka 25 unakuta tunaishi sisi na wazazi wetu chumba kimoja, sebule moja, baba na mama, mpaka unakuwa miaka 25 hakuna maendeleo, tunaathirika kisaikolojia.
Kwa jina naitwa Sifa Rashidi, mzaliwa wa Mzingamo. Mimi mzaliwa wa Mzingamo, Sifa Rashidi. Yani hapa kuna kero, yani sio kero, yani hapa kuna shida, kuna mateso. Mateso ya kwanza hapa sisi hatulimi, mama huko hatulimi, Mheshimiwa Mama Samia. Sisi wana CCM damu damu kindakindaki. Hatulimi mheshimiwa, tukilima nyani zililetwa kwenye kontena na hawa GGM wakazimwaga kule juu, wakamwaga nani hii mikate, wakashusha mikate, walivyoshusha mikate wakafungulia kontena, nyani zikazagaa kijiji kizima. Mtoto wake ni tumbili. Mheshimiwa, hatulimi mama, sisi ni wana CCM kindakindaki, hatulimi tumbili. Ukiponda tumbili anazidi kupanda juu ya mti. Hatulimi kijiji. Cha tatu mheshimiwa, milima hapa imefungwa. Hapo juu kuna maaskari kwenye mbanga mheshimiwa. Chini kuna nani hii, kuna polisi jamii wanatulinda. Sisi tunakaa tunalindwa kama mbuzi. Mheshimiwa, hapa kuna TB, vijana hapo wameathirika na vumbi la hapo. Vumbi linatimuka usiku kucha, mgodi unalala unasaga dhahabu. Vijana hapo wameathirika, wana TB. Mheshimiwa, tusikilize sisi mama. Sisi ndio wana CCM, hatutakuangusha mama. Mheshimiwa, sisi hili lambo zamani ilikuwa alipo lambo. Enzi za wazazi wetu wamezaliwa, lambo lilikuwa halipo. Lambo limeletwa na mzungu. Hili lambo lina mambo mengi. Cha kwanza kabisa linaua wavulana, vijana, wazee, kila mwaka linaua. GGM hawatusaidii. Hili lambo maji ni ya sumu, ukiachemsha yanakuwa kijani mheshimiwa. Yaani hapo hatunywi maji. Jambo la tatu mheshimiwa, hatuchimbi vyoo. Tukichimba vyoo, ukichimba nani futi 20 unaambiwa unachimba dhahabu. Unachimba futi 5, futi 5 mvua ikinyesha maji yote yanateremkia kwenye lambo. Tunakunywa hayo maji. Mheshimiwa, tusikilize sisi wahanga, tusikilize sisi. Tumeshateseka, tumeshahangaika.
Asante. Mimi naitwa Ashura Bakari, ni mwenyeji wa maeneo ya Mzingamo hapa.
Nimeishi hapa toka ametukuta mgodi toka 94, mimi niko hapa. Lakini sasa wamepita viongozi mbalimbali wengi tu wakiwa wanatoa ahadi ambazo hazitekelezeki. Kila siku mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, lakini mambo mazuri hatuyaoni. Sasa sisi tumeshachoka, tunamuomba Mama Samia atusaidie swala hili, tumechoka. Atusaidie Mama Samia, tumechoka jamani, tumeteseka muda mrefu, hatuna maelekeo, yani kila mtu anatudanganya tu, hakuna tunachokipata. Tunamuomba huyu mama, kama ni mama jamani, atusaidie, tumechoka na watoto tunateseka. Tunateseka na mazingira tunaishi haya, hatuna amani, hatuna raha, hatukopesheki, hatupati huduma yoyote hapa. Tukiwaambia mko ndani ya mgodi, tukiwaambia tuko ndani ya mgodi. Sasa hii mpaka miaka gani? Eti mpaka wao watakapotaka. Watakapotaka lini? Ona toka 94 tuko hapa mpaka leo tunaambia eti mpaka mgodi utakapotaka. Utataka mwaka gani sasa? Na sisi tunateseka hapa. Mgodi kuwa mpaka utakapotaka, utataka mwaka gani? Sisi tunateseka hapa, tunahangaika na watoto, tunaugua hapa magonjwa ya kila aina. Tunamwomba Mama Samia, Mungu wangu atusaidie. Tunamwomba Mama Samia atusaidie jamani, tunateseka. Tunateseka, tunateseka hapa. Tunakuomba Mama Samia uliko, utusaidie. Ni mama, ona tunapoteseka kina mama wenzio. Tunakuomba utusaidie Mama Samia, huko uliko mnaposaidia sehemu zingine. Tunakuomba na hapa uje utusaidie, utuokoe kwenye haya majanga. Tunateseka na watoto, tunahangaika. Ona maisha tunayoishi ya dhiki. Hii ni dhiki. Tunaambiwa tu kila siku mambo mazuri, mambo mazuri, mbona mazuri hayafiki? Tunakutaka mama uje tueleze mambo haya mazuri ni yapi? Tumeshateseka, tumeshachoka mama. Tumeteseka kwa muda mrefu. Tunakuomba Mama Samia uliko, kama unavyosaidia sehemu nyingine, hapa uje utuokoe mama yangu. Tumeshapata tabu, tumeshateseka, tumeshahangaika. Viongozi wote wa serikali tumefika, hakuna wizara ambayo hatujafika, hakuna waziri ambaye hatujamwambia. Lakini tunaambiwa tu mambo mazuri, mambo mazuri, lakini mambo mazuri hayafiki. Tunakuomba Mama Samia uliko utusikilize jamani. Naomba hizi habari mumpelekee Mama Samia.
Kwanza tu niseme mgodi wa Geita Gold Mine ulianza mwaka 1999, miaka 25 iliyopita. Miaka 25 iliyopita. Na wakati mgodi unaanza uliweka maeneo ambayo sheria inataka unapopewa leseni lazima uweke beacon kuonyesha eneo lako la leseni linaishia wapi. Sasa tangu kipindi ambacho walianza, hatua ya kwanza ilikuwa ni kufanya utafiti. Walifanya utafiti wakabainisha maeneo ambayo yana dhahabu ya kutosha ili waanze kufanya shughuli za uchimbaji. Na maeneo hayo ambayo yalifanywa utafiti na kuanza uchimbaji yalifanywa taratibu za fidia. Hatua ya pili ilikuwa ni kuendelea kufanya utafiti kwenye maeneo ambayo hawajafanyia utafiti. Sasa kwa sababu wananchi wale wa Nyakabare, Katoma, Compound, Nyamarembo pamoja na Mizingamo, maeneo yao yalikuwa ni sehemu ya leseni. Kwa hiyo kunakuwa na haki mbili. Geita Gold Mine wana haki ya leseni kule chini ya madini na mwananchi ana haki ya surface. Na sheria inasema kabla ya mmiliki wa madini hajaenda kuchimba kule chini, lazima afanye taratibu za fidia kwa mwananchi ambaye anamiliki leseni ambayo iko kwenye surface. Sasa wananchi wa maeneo yale ambayo nimeyataja walikuwa na changamoto ya kuona kwamba miaka 25 imepita na hawajawahi kufanyiwa taratibu za fidia. Wakati huo huo chini kule ni sehemu ya leseni ya mgodi. Serikali ilianza mchakato wa majadiliano ya Geita Gold Mine na mpaka sasa hivi tumefikia hatua ambazo ni mwelekeo mzuri. Kwanza yako maeneo ambayo mgodi umekubali kuyaachia, maeneo kama ya Katoma, maeneo kama ya Compound ambako wananchi wakati beacon zinawekwa maendelezo hayakuwepo. Sasa kuna maendelezo, kuna nyumba za kudumu, kuna masoko, kuna shule, kuna makanisa, kuna misikiti. Hatuwezi tena kwenda kupeleka greda kuvunja ili waweze kufanya shughuli za uchimbaji. Kwa hiyo mgodi umekubali, utayaachia yale maeneo. Yako maeneo kama ya Samina, mgodi umekubali kuwalipa fidia kwa sababu ndio maeneo ambayo yanayotenganisha mpaka ambako wanafanya shughuli za uchimbaji na shughuli za wananchi ambako zinafanyika. Lakini yako maeneo ambayo tumekubaliana tuunde kamati ya pamoja kati ya mgodi kupitia kwa consultant au mshauri mwelekezi, lakini vile vile na serikali kupitia wataalamu wake, lakini na wananchi wawakilishi wao. Kamati ile tunatarajia kuikamilisha kupitia kwa waziri wa madini, na wananchi hao ambao wanalalamika watakuwa ni sehemu ya timu ya wataalamu itakayokwenda kuverify maeneo yote na kuja na ripoti ambayo itaweka sasa utaratibu wa namna ya kuamua hatima ya wananchi kwenye hayo maeneo.
Kama mgodi ulipe fidia, utaainisha maeneo ya kulipa fidia, na kama wananchi wanaachiwa maeneo yao yale yaweze kuachiwa, kwa sababu mgodi utakuwa hauna mpango tena wa kuyaendeleza.